Gachagua, kaa kwa hiyo ofisi na matak0 mbili, usiende mahali. Na kama kuna dili ya kuimpeach Gachagua, Gachagua anaimpeachiwa Senate, Ruto anaimpeachiwa kwa bunge. Senate ikimaliza, bunge imemaliza, wanapaka wanaenda wote, kwa sababu Gachagua amechaguliwa na Ruto kuwa deputy wake, na hiyo ni ofisi moja. So mimi kama Nuru Okanga nasimama hapa kusema hata Gachagua kama alikuwa mbaya, hata kama alikuwa anatusi Raila, venye Raila ameungana na Ruto akasema Ruto ni msafi, hata kwangu Gachagua ni msafi. Nataka niingie kwa siasa kidogo, kwa sababu hii Kenya ni yetu, na sisi tukiharibu Kenya, sisi ndio tutakuwa na gharama. Juzi nimekuwa na Mkongo hapa, nikamuuliza huko Kongo venye kunaenda, akaniambia msitamani kitu ambayo inaitwa vita, msitamani, hiyo ni mbaya. Hii Kenya ni yetu. Mr. Speaker, mimi nashangaa nasikia kuna watu wamekaa kwa kona wanasema ati Gachagua must go. Gachagua hakuna mahali anaenda. Venye Ruto hakuna mahali anaenda, pia Gachagua hakuna mahali anaenda. Hakuna mtu alilazimisha Ruto kuchagua Gachagua. Ile uzuri Ruto aliona kwa Gachagua pia aone saa hii. Ruto aliona Gachagua ako na pesa mingi akamchagua. Pia Ruto aone hiyo pesa ndio inafanya kazi. Gachagua, kaa kwa hiyo ofisi na matak0 mbili, usiende mahali. Na kama kuna dili ya kuimpeach Gachagua, Gachagua anaimpeachiwa Senate, Ruto anaimpeachiwa kwa bunge. Senate ikimaliza, bunge imemaliza, wanapaka wanaenda wote, kwa sababu Gachagua amechaguliwa na Ruto kuwa deputy wake, na hiyo ni ofisi moja. So mimi kama Nuru Okanga nasimama hapa kusema hata Gachagua kama alikuwa mbaya, hata kama alikuwa anatusi Raila, venye Raila ameungana na Ruto akasema Ruto ni msafi, hata kwangu Gachagua ni msafi. Tusisumbuane hapo. Venye Ruto Raila amemsalimia akasema Ruto ako sawa na akampea masiesi, Gachagua pia ako sawa kwangu, juu mimi ndio niko upinzani, mimi na babu ndio tuko upinzani. Gachagua apewe nafasi yake. Katiba ya Kenya inaruhusu Gachagua kutoka kwa ofisi 2027. Hapo ndio mtapeleka Gachagua nyumbani. Lakini hadi saa hii mnajidanganya. Ushaigonga mawe itoe maji, mawe itoe maji. Hii mambo yenu bwana, achaneni nayo ya kusema oh, sasa mmeachana na Ruto must go, mnaanza kusema Gachagua must go. Aende wapi? Uko na nyumba unataka Gachagua aingie ndani? Hakuna mahali Gachagua anaenda, hata ulie damu aendi, aendi. Na nisiongee hivyo kwa sababu mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mluya original, na hakuna majani nimepewa. Hiyo ndio ujinga ya hii bunge, hii ndio ujinga ya hii bunge.
Nuru bwana, Nuru. Achana hiyo Nuru.
Mr. Speaker,
No, usiongelee mambo ya individual.
wamesema sasa yeye ndio mjinga.
Individual amesema hiyo tamu.
Haya. So Mr. Speaker, pole, nitaomba msamaha kwa bunge ya Jacaranda kusema hiyo ndio ujinga hii bunge. Hii bunge iko na watu wasomi. So kuna watu ndivyo, kuna baadhi ya watu hawafikirii. Wanaona ukiongea ati umepewa kitu. Yaani hatutakuwa tunaongea ati tupewe kitu ndio tuongee. Mimi Gachagua sijai muona. Na pia Gachagua akinipea kitu nitachukua. Kwa nini nikatae? Nakataa kwa nini? Kwanza saa hii Gachagua anipigie simu aniite na mtoto amekuwa Kenyatta, si nitaenda mbio? Mimi sitaenda mbio. Nitaenda kwa sababu yeye ndio msaidizi wa kwanza amenifikia. Kuna watu Azimio wameniacha. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Jioni wataanza kunipigia simu tunaongea mbaya kwa media. Na simtoe mtoto Kenyatta nikose kuongea mbaya. Hey, jioni watanipigia simu ama kesho. Ati kwa nini umeongea hivi na hivi na hivi? Saa zile mimi naongea mambo ya siasa, mimi ni mzuri. Saa zile naongea ile shida imenifinya, mimi ni mbaya. Wengine wanasema ati natengeneza PR. PR ya mama yako.
Nuru, avoid that language.
Mimi sijatusi watu wa bunge hapa. Spika, nimetusi mtu hapa?
Usitumie nini ya mamako, avoid that language.
Kuna watu hawako kwa hii bunge walikuwa wanasema natafuta PR na wenyewe wanajijua. Watu wa Jeevanjee hawako hapa.
Angalia mic.
So Mr. Speaker, mimi nikiongea hivyo niko na uchungu. So mimi nasema hivi Mr. Speaker, nilikuwa kwa mambo ya Gachagua. Gachagua ni deputy president. Wenyewe walikubaliana huko na wakatuibia kura. Raila akaibia serikali. Wameiba kura, Raila ameiba serikali. Na Mr. Speaker, mimi nimeshtuka mpaka mwili yangu ikaanza kutetemeka. The first round serikali inapea upinzani viti zenye ziko na pesa. Unaona hii mchezo ika hapa, Ruto amecheza game mzito sana. Amepea treasury Azimio, mafuta petroleum Azimio, sitima Azimio, hii manini ya mining Azimio. Sasa Azimio wenyewe wakose tu chance ya kukua president 2027. Juu kama ni pesa wataiba yote. Sasa Mbadi baba apange candidate mzuri, alafu aibe pesa mzuri venye Ruto alikuwa anaiba. Waibe pesa na waende Mbadi, uende uchimbe septic kule Nyanza fiti 200 kutoka chini mpaka juu, 200 meters feet 200 na uplasti mzuri. So kazi yako utakuwa unatoa treasury unaangusha pale ndani na ikuwe na kifuniko. Ikifika 2027 tuko na pesa mingi, kila mwananchi tunampea thao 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 thao, juu pesa itakuwa nayo. Alafu pia Wandayi, transformer zote za maana peleka Nyanza na Western Central, peleka transformer Bonoko. Ikifika saa ya kura stima inapotea huko, na Western Mombasa zinafanya kazi. Saa hizi sisi ndio tuko hapo, lazima tuonyeshe tunataka kufanya kazi. Na Mr. Speaker, hii mambo ya stima imekuwa ikisumbua Nyanza sana. Tunaamini imefika mwisho kwa sababu Opiyo Wandayi ndiye ako kwa stima, yeye ndiye ana control. Opiyo Wandayi, Safaricom ikileta shida, simisha stima. Wao watu wa Safaricom ndio wanatuibianga kura. Wakileta shida, zimisha stima, pea tenda watu wa Airtel. Pia Airtel ni kampuni kubwa, wapewe tenda ya kutangaza kura. This time watu wataona moto. Mr. Speaker, nikimalizia jana, Opiyo Wandayi yako na power bwana, yeye ndio waziri wa Kenya Power na yeye ndio controller.
Yeye ni waziri wa energy. Yes. Kenya Power iko among the. Sikia polepole ndugu yangu. Kenya Power iko hapo ndani, lakini uko sawa, yeye ni wa energy.
Yaani mimi ndio sielewi ile kitu naongea ama wewe ndio unaelewa?
So, we, order order. Nuru, Opiyo Wandayi atakuwa CS wa Kenya Power. Msidanganye Nuru hapa.
Atakuwa ni CS wa nini?
Opiyo Wandayi atakuwa CS wa Kenya Power.
Stima iko chini ya nani?
Atakuwa CS wa energy. So hiyo Kenya Power iko under.
Energy imeshika nini?
So no, no, no. Hakuna CS, hakuna ministry yenye inaitwa Kenya Power. Nuru. Hakuna ministry yenye inaitwa Kenya Power.
Sawa sawa. Asante sana.
Bwana Spika, nini Kenya Power iko chini ya Ministry of Energy.
Yes, nimemwambia hivyo.
So, Mr. Speaker, shule ni tofauti, but at the same time I'm right. Sio pia Wandayi ndiye ana control hao watu wote wako chini yake. Sio ndio kusema akipiga simu kwa ofisi ya Kenya Power sasa wanafanya venye anataka. Yeye ndio mdosi. So Mr. Speaker, nataka niongee hii kitu. Jana watu walifunga hesabu ya kuvetiwa ma CS. I think jana nilikuwa siku ya mwisho. Oparanya ndiye alifunga hiyo meza.
Wewe bado unasema hapo kuna CS ya Kenya Power.
Bado wawili. Aya, ngojea jonde kidogo utakunywa uji. So Mr. Speaker, jana wananikumbusha bado kuna wawili nafaa wavetiwe. So hiyo mimi sijajua, but asante sana members kunicontrol. Jana Oparanya ndiye alifunga chapter Kwa wale masiasa ambao walikuwa wanavotiwa na mimi, Mr. Speaker, porojo ni kitu mbaya sana. Kuna watu walikuwa wanasema na walikuwa wamengojea jana kuona venye Ali Hassan Joho anaongea, but mimi nimeshagundua hata kama umefanya form 4 na ukapata D minor, kuna kizungu ya akili tu, kuna kizungu tu inatoka tu yenyewe, yaani unamachua tu kizungu, yaani mpaka Hassan Joho aliongea kizungu mpaka nikashtuka, huyu ndio mtu alisema hajasoma. Yaani ile kizungu ya Italy ndiye alikuwa anaongea, kizungu ya ulimi Britain, yeah. Thank you. Kizungu, yeah. Kizungu ya Britain. Ali Hassan Joho alikuwa anaongea kizungu ya Britain. Natural. Eh? Kizungu inatoka mpaka unasikia hapa kuna msomi. Na Mr. Ali Hassan Joho alisema akikuja next atakuwa anaitwa Doctor. Dr. Professor Ali Hassan Joho. Ako na future ya kuwa president kwa hii nchi. Na Mr. Speaker, mimi nimeambia wabunge wale marafiki wangu, hata nimepigia Salasya leo, nikamwambia wapeleke motion kwa bunge. Salasya apeleke motion kwa bunge. Hata nimeambia Mheshimiwa Babu Owino apeleke motion kwa bunge ya kwamba kama president atakuwa Mkristo, deputy akuwe Muislamu. Waislamu wanapiga kura na wako na haki ya kuwa kwa hii nchi. Enda Isli, Waislamu ndio wana control. Tunataka katiba ile iko Tanzania ikuwa hapa Kenya. Kama president anakuwa Mkristo, deputy wake akuwe Muislamu. Na kama president anakuwa mwanaume, waweka hapo mwanamke. Kwanza wanawake ndio wanapiganga kura 100 kwa 100. Kwa nini wanasaulika? Tunataka 2027 president mwenye atakuja asipoweka mama mstari wa mbele hatutakubali. Juu mama akisema atakupea, atakupea. Hata kama ni saa 8 ya usiku atakupea. So time imeisha, Mr. Speaker, give me 2 minutes. Tafadhali.
Kuna ni jambo gani?
Niko na jambo ingine 2 minutes.
Gani?
Asante sana.